Katika mchezo wa Yanga na Tanzania Prison ambapo Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 4-1 kombe la shirikisho la Azam. Katika mchezo huu pia Yanga ilibahatika kupata penati mbili. Penati moja ilifungwa na Aziz Ki, lakini penati ya pili Mzize akapaisha juu. Nafikiri penati hii wachezaji wa Yanga walikubaliana kumwachia Mzize ili afikishe magoli matatu katika mchezo huu, lakini kwa bahati mbaya penati ile akapaisha juu mawinguni. Mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM Edo Kumwembe alipata bahati ya kuandika kitu kuhusiana na Mzize kupaisha penati ile juu mawinguni. Yeye amenukuliwa ameandika hivi: penati ya yule kijana wa Yanga muda si mrefu itapishana na Precision Air angani. Wakati Precision inarudi kutoka Kia, mpira utakuwa unatua Arusha. Anyway, well done boy, the next John Raphael Bocco. Akamtagi hapa John Raphael Bocco. Mwishoni hapa Edo Kumwembe anamtabiria makubwa Mzize kwa kuifikia rekodi ya John Raphael Bocco, kwamba kwa baadaye huyu anaweza kuwa mrisi wa John Raphael Bocco ambaye ni mshambuliaji mzawa anayefanya vizuri mpaka hivi sasa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.